Nashukuru sana mwandishi wa habari kwa swali lako zuri sana na nilitegemea swali kama hilo lingekuja. Nadhani tukumbuke kama Mheshimiwa Rais anaendelea kufungua milango ya uwekezaji na kuweza kuvutia watalii kufika Tanzania. Mheshimiwa Rais alitoa kauli yake ya kwamba sasa anahitaji kuwa na utalii wa mikutano Tanzania. Na sasa hivi nadhani tukiangalia kwa trend iliyokwenda kwa hii miezi miwili, mikutano mikubwa sana kimataifa imeweza kufanyika nchini chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais. Na sisi kama Watanzania wazawa tumeamua kuiona hiyo fursa na kuitendea kazi. Katika uongozaji wa mikutano especially hii ya kimataifa kumekuwa na janja janja nyingi sana. Lakini sisi kama The Diplomats tumechukua wanafunzi kutoka chuo cha Dr. Salim Ahmed Salim CFR kiko pale Kurasini, ambao wanajua namna ya kusimamia itifaki za kitaifa. Wadau wakubwa wa itifaki ni pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje ambao tutashirikiana nao bega kwa bega. Kuna Wizara ya Mambo ya Ndani, kitengo cha idara ya uhamiaji. Kuna Jeshi la Polisi, Ofisi ya Rais, Ofisi ya Waziri Mkuu ambao wanaorganize mikutano, na pia ofisi za kibalozi ambazo zote zinapatikana nchini, mamlaka ya ndege na viwanja vya ndege pamoja na mamlaka ya bandari. Sisi kama Tanzania na sisi kama The Diplomats tumeiona hiyo fursa na tunataka kuitumia ipasavyo. Kwa tunawakaribisha pia hawa wadau wa itifaki tuweze kusaidiana nao bega kwa bega kuhakikisha itifaki ya nchi yetu inakwenda mbele. Kama ilivyoelezwa awali, kampuni hii imezinduliwa ama kufunguliwa kwa usajili wa BRELA kuanzia tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Kampuni yetu sisi imejikita katika kuhakikisha tunafanya usimamizi wa sherehe mbalimbali ambazo zote ziwe ni sherehe binafsi, sherehe za kitaifa na kimataifa, lakini huduma tunazozitoa ni pamoja na zifuatazo. Sisi tutafanya huduma za protocol logistics kwa maana ya kusimamia itifaki katika sherehe mbalimbali zote ziwe binafsi pamoja na serikali za kitaifa na kimataifa. Tutasimamia shughuli za kuongoza wageni, ushering. Tunafanya pia VIP bodyguarding, tunafanya VIP transportation, na katika hiyo hiyo pia tunasimamia shughuli kwa maana ya event management. Lakini kuna jambo ambalo watu wengi wanalisahau sana. Sasa hivi kwenye upande wa kupamba mapambo, kila mmoja anapamba mapambo, lakini sisi kwetu tunafanya kitu kinaitwa VIP decorations. Pamoja na hayo, ningependa kusimamisha kwamba ni watu wengi sana ambao wanafanya event management na wanafanya protocol, wanafanya vizuri na tunakiri wako watu wengi sana huko katika soko, lakini sisi tutafanya vizuri zaidi. Tumejipanga kuweza kuchukua soko hili kwa sababu zifuatazo. Cha kwanza, wafanyakazi wetu wote wa Diplomats ni wahitimu wa chuo cha demokrasia, I mean cha diplomasia kutoka pale Kurasini. Nadhani wote mtakuwa mmewaona. Lakini pia bouncers wetu wako trained kutoka pia chuo cha diplomasia kupitia baadhi ya watu ambao wamesoma kwa ajili ya kujifunza utaratibu na namna ya kusimamia shughuli pasipo kutumia nguvu. Sisi kama Diplomats, ofisi zetu zinapatikana Masaki, Kahama Road, ni opposite na makao makuu ya DTB Bank. Lakini vile vile ningependa niweke wazi kwamba sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba weledi katika utimizaji wa majukumu ya kidiplomasia pamoja na usimamizi wa shughuli unafuatwa vilivyo. Katika hili swala la kusimamia events pamoja na majukumu yetu sisi kama The Diplomats tumejipanga vilivyo. Kwa tunapenda tuwaalike watu wa aina tofauti tofauti kuweza kushirikiana nasi. Ningependa kuwaalika watu binafsi kuweza kushirikiana nasi katika kuelekeza matukio yao na kusimamia event zao zote. Ningependa kuwaalika makampuni mbalimbali ambayo yanafanya matukio yao, na ikifikiria sasa hivi ni kesho tarehe 1 tunakwenda kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, kwa ni vyema wakatutumia sisi ili kuokoa muda na kuhakikisha hawatii aibu ndogo ndogo katika shughuli zao. Ni wataalamu, lakini tuna equipment za kisasa ambazo ni level za kimataifa. Tuna equipment za namna tofauti ambazo tunatumia katika kumanage event zetu.
Ambazo zitakuwa zirahisishia wewe kazi na kukufanya uwe salama na salmini. Tuna equipment kwa upande wa security, tuna equipment zinazohusika pia pamoja na mawasiliano namna tofauti tofauti. Sisi watu wetu si kwamba ukipata hapa mgeni wetu tukampokea basi utamwacha mgeni kukimbia kwenda kumfuata mtu mwingine kama supervisor. Sisi tuna mawasiliano ya moja kwa moja ambayo tuna communication center yetu sisi kama The Diplomats, ambayo inarahisisha mawasiliano na kuhakikisha wageni wanafika bila tatizo lolote. Napenda niwaalike halmashauri, watu wa wilaya na mkoani. Napenda nilete taarifa zaidi kwa wizara mbalimbali katika nchi yetu, mashirika ya umma na taasisi zote. Lakini pia ningependa niwakumbushe wale wote wanaofanya matukio, wamiliki wa kumbi za matukio makubwa ya kitaifa na kimataifa kama JNICC hapa Dar es Salaam ama AICC pale Arusha, tunawakaribisha sana The Diplomats. Tuko kwa ajili ya kuwahudumia. Kwa machache hayo na mengine mengi ambayo tunaweza tukayazungumza, ningependa niwakaribishe sana, lakini kikubwa tunapenda kumshukuru sana CEO wa kampuni yetu ama mkurugenzi mkuu wa kampuni yetu Mr. Omari Kimbau kwa idea hii ambayo tunahakikisha kwamba hii idea itakwenda mbele na Watanzania watatuelewa. Asanteni sana.
Naitwa Anthony, lakini mimi naitwa Anthony Luvanda almaarufu kama MC Luvanda, na kwanza kabisa nishukuru kwa The Diplomats kuweza kuona umuhimu wa mimi kuwa part and parcel ya The Diplomats. Cha pili ni nimefurahi kwa sababu nina uzoefu wa kutosha. Nimekuwa kwenye event management industry kwa muda wa miaka 15 sasa. Kwa hiyo nimeona mengi ambayo yanayofurahisha na yasiyofurahisha, na kuna wakati mwingine unakuwa na kiu ya kutamani kitu fulani kifanyike. Katika ulimwengu wa events kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea, lakini kulikuwa na vacuum au umbwe la professionalism, lack of professionalism. Events nyingi nakuta kwa mfano zile tunazoziita corporate private events, nakuta ni mchapalo, let's say cocktail. Kabla hata sherehe haijanoga, unakuta usher ni mhudumu, kashalewa tayari, yani kashapiga candlelight zake, kashapiga bia zake mbili tatu, kashawaka. Yani kwa hiyo anakuona kama wewe mgeni mwalikwa mwenzake yani. Lakini pia unakuta kuna event nilienda nikakuta ushers wote wamekaa mlangoni, yani wamerundikana pale, hawajafanya distribution aina yoyote. Kwa hiyo mgeni akiingia hakuna organization ya kumwambia huyu anaenda pale, anaenda pale, anawekwa sehemu fulani. Lakini pia nimeshakuta event, unakuta wahudumu wanaondoka na vinywaji. Yani anapeleka, anachukua vinywaji naye anakuwa anaweka kwenye mzigo wake. Nimeshakuta wahudumu wanaiba simu za wageni, mikoba imeondoka ya wageni. Nimeshakuta lugha chafu ambazo zinatumika kwenye sherehe. Yani wahudumu wengi unakuta hawana kitu kinachoitwa emotional intelligence, ule uwezo wa kudhibiti hisia zake. Unakutana na mtu kakukwaza, kishalewa, kakutamkia jambo, wewe unatakiwa kureact vipi? Wengi unakuta wanagombana na wateja. Kwa sababu huyu msumbufu bwana, nimempanga kule karudi huku. Sasa lakini sio jukumu lako wewe, hakikisha kwamba huyo mzee wa watu inawezekana huko kakutana na swaiba wake anataka kwenda kukaa na vitu kama hivyo. Lakini nishahudhuria event mimi, nimekuta waziri kawekwa kwenye kona kule. Lakini kwa sababu gani? Wale walioko pale wanaowahudumu hawana experience, sababu alikuwa ni waziri mstaafu. Kwa hiyo wengi hawamjui. Wakuta wameweka kwenye kona. Nikakuta tena kulikuwa na mkuu wa mkoa kawekwa tena eneo ambalo sio kabisa. Kwa hiyo lazima tunapokuwa na watu professional kama hawa, tunakuwa na supervisor ambaye supervisor anapewa list ya wageni, ana identify wageni atakaokuja na huyo mgeni anafananeje ili kuweza kuwaongoza. Kwa hiyo unajikuta kwamba hawa VIPs wanasafa sio kwa sababu ni wanatakiwa kusafa, wanasafa kwa sababu wale waliowapewa kazi ya kuweza kuwasaidia VIPs wanakuwa hawajafanya kazi zao, na ni kwa sababu tuna lack professionalism. Sisi kwa by nature ni wakarimu, yani that you cannot defeat. Sisi we toka tu hapo nje muulize mtu, bwana Manzese hapa wapi? Mtu ataacha shughuli zake zote atakuelekeza. Nenda hapo majirani zetu, mtu anakwambia njoo leta, Weka, kwenda, yani ndio maneno ambayo yanatumika, lakini sisi tumesifika katika hospitality, tuko vizuri. Kwa vijana wengi wako hospitality wako vizuri, isipokuwa wanachokosa ni professionalism. Apigwe msasa kidogo akae sawa. Ndio maana tumesema kwamba the diplomats tutawachukua watu ambao tayari wameshasomea, labda wanahitaji tu exposure ya market, wajue market inafanyaje kazi vizuri, alafu tukiwaweza kuwaingiza, believe me, tutatatua matatizo mengi sana ambayo utaweza kuyaona ambayo yanatatuliwa.
Matatizo hayo ambayo umeyataja yanachangiwa na nini hasa? Ni ubovu wa mitaala ambao wanafundishwa kwenye hivyo vyuo ama ni kama unavyosema uzoefu, tunakosa exposure?
Yani professionalism ndio inakosekana. Ndio maana nimesema baseline sisi ni wakarimu sana. Yani sisi DNA zetu ni DNA za ukarimu. Hatuna ugomvi, hata uhuru wetu sisi tumedai kwa amani. Kinachotokea ni kwamba tunakosa mafunzo sasa ya professionalism. Wewe unaweza kuwa na passion ya kupiga picha lakini ukakosa skills. Unaweza kuwa na kipaji cha kucheza mpira lakini ukakosa skills za kucheza mpira. Ndio maana Ronaldo mpaka leo ana train. Kwa nini? Kwa sababu ana kipaji lakini anahitaji skills zaidi. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, hao unaowaona the diplomats na wengine waliokaa kule wana skills tayari. Yaani hao sasa wamevuka level 1, level 2. Wamevuka level ya ukarimu ambao ni by DNA by default, lakini pia wamevuka level ya training. Sasa hivi wako tayari kwenye level ya tatu ambayo ni ya exposure, na wameshakuwa exposed. Tumeshafanya kazi na makampuni mbalimbali sisi kama the diplomats. Leo tunazindua, lakini tayari tumeshafanya kazi na watu na tutaendelea kufanya kazi na watu wengi sana. Kwa hiyo haya yote yanakosekana ni hiyo elimu.